Anaongoza warsha ya ufunguzi wa mafunzo kuhusiana na mafunzo ama vyuo vya ufundi humu nchini, ukipenda TVETs. Shughuli ambayo mtazamaji tunaifuatilia na tutakuwa tunakupeleka kule anapokuwa akizungumza ama anapokuwa akitoa kauli zake Waziri Magoha. Lakini sasa tusonge mbele, na siku kadhaa baada ya wanafunzi watatu wa shule ya msingi ya Kalima Mundu, kaunti ya Kitui kuzirai wakiwa shuleni kutokana na madai ya njaa na hata chifu wa eneo hilo kuthibitisha kwamba watoto hao hawakuwa wamekula chochote kwa siku kadhaa. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amekana kuwa tukio hilo lilisababishwa na njaa. Oguna amesema kwamba uchunguzi zaidi unaendelea kufanywa ili kubaini haswa kilichosababisha tukio hilo. Aidha, amesema serikali imetenga shilingi bilioni 1.5 za kutoa chakula kwa wote wanaoathiriwa na baa la njaa.
Tuko na njaa sana. Watoto hawakujangi shule kila siku kwa sababu ya njaa. Watu walikuwa wanauliza performance yetu inaenda chini kwa nini? Inaenda chini kwa sababu ya njaa. Watoto hawakujangi shule kila siku. Mtoto anamaliza siku 2 bila kukula kitu.
Government resumed the school feeding program which was there last year. And this time all schools should be inclusive because it targeted certain schools and other schools were not included.
Serikali inamjali kila Mkenya popote alipo, lakini kunakumbuka pia rais wetu Uhuru Kenyatta ambaye ni mpendo wetu alikuwa amesema kwamba hakuna wakati Mkenya yote atakufa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo mikakati imepangwa, kuna mpango ipo ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya amepata chakula. Kwa madai kwamba kuna Mkenya labda amezirai kwa sababu ya kutokosa chakula, hayo ni madai tu, wala hakuna utafiti, hakuna sababu ya kimsingi kusema kwamba ni sababu ya kukosa chakula. Ila ningependa kuongeza kusema kwamba mpango wa serikali ni kwamba kuna shilingi zaidi ya bilioni 1.5 ambayo imetengwa kwa lengo la kuweza kupeana msaada kwa wale ambao wameathirika ama wale ambao wamekumbwa na baa la njaa.
Mkumbo wa virusi vya korona aina ya Delta sasa umelazimu haja ya hewa zaidi ya oksijeni katika hospitali ya rufaa ya Kisii, hali ambayo imechochea wakuu wa afya kaunti hiyo kuongeza uzalishaji wa hewa hiyo. Mgonjwa wa COVID-19 aliye katika hali mbaya zaidi, kwa mfano, hutumia kati ya lita 40 na 50 za oksijeni kwa kila dakika ikilinganishwa na lita 10.